Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Oh yeah, mambo vipi? What's good? What's good? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile kwenye YouTube ni Rick Media kwa ajili ya mastori zote na update zote za entertainment na mastori mengine yanayokuwa yana trend, basi unazipata hapa. Hii ni entertainment trending, yani e-trending, story zote kali ambazo zinakuwa zina trend, basi hapa ndo mahala pake. E bana, kupitia Instagram vitu vingi vinakuwa vinatokea, hasa kwenye upande wa wasanii na watu ambao wako kwenye sanaa kwa ujumla, wanakuwa wanafanya vitu vingi sana. Unakuta labda mtu anapost video yenye utata utata, lakini pia vile vile wanakuwa na caption zao ambavyo inakuwa inafanya vitu vinakuwa vina trend. Sasa kitu ama watu ambao wana trend sasa hivi ni Baraka the Prince na Dudubaya. Tumeshamzoea Dudubaya ni mmoja kati ya wasanii ama mtu ambaye huwa anajirekodi videos alafu huwa anaongea sana, huwa anawaponda wasanii, unakuta sometimes anaponda medias na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Dudubaya yukogo hivyo, lakini this time around alikuwa anafanyiwa interview akamuongelea Baraka the Prince. Alikuwa anamzungumzia Diamond, lakini baadaye akamuingiza na Baraka the Prince kwa kusema kwamba Baraka alikuwa ananyonywa na management ambayo alikuwa akifanya nayo kazi na watu ambao amekuwa akifanya nao kazi kipindi cha nyuma. Sasa Baraka bwana design kama amemind hivi, amemshushia bonge moja la ese kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baraka the Prince ni Mtanzania ambaye anafanya kazi za muziki na amekuwa kwenye game ya muziki kwa muda kidogo hivi. Tulimuona wakati anaanza mpaka baadaye akahamia kwa Rockstar pale kwa kina Alikiba akafanya nao kazi, lakini baadaye akajitoa, ameanza kufanya kazi za peke yake, lakini baadaye akaja kuwa kimya, ametoa ngoma lakini zikawa hazihit kama alivyokuwa akifanya mwanzoni. Amekuwa akipiga shows nyingi kubwa, lakini baadaye ikawa doro sana, watu hatumsikii, watu hatumuelewi kabisa. So kupitia Instagram page ya Baraka the Prince ameposti bwana hiyo clip ambayo Dudubaya anafanyiwa interview, alafu akaandika hivi na nukuu sasa: na post hii video kwa lisali moja tu, then nafuta huu uchafu, usije chafua page yangu. Sikia kwa makini we mzee, nimekusikia mara kadhaa ukitaja sana jina la Baraka the Prince katika interview zako. Sasa basi, wacha tu leo nikwambie kitu. Sihitaji mweu wa akili tena aliyeharibikiwa akili kwa ajili ya kuoverdose matumizi ya konyagi. Sijawahi kuwa na upande wowote wa media wala sijawahi kuwa msanii wa media yoyote Tanzania hii. Sasa hivi kumekuwa na hii kitu kwamba kuna wasanii wa media fulani na wasanii wa media fulani. Sasa hivi tunajua media ambazo ziko kwenye ushindani ni Wasafi pamoja na Clouds Media. Umeona? Kwa hiyo kuna watu ambao wanasemekana kwamba hawa ni wasanii wa Wasafi na hawa ni wasanii wa Clouds. Unakuta wasanii hawa hapa hawawezi kuperform kwenye festivals ama shows za media fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. So inasemekana kwamba Baraka ni msanii wa Clouds Media, ndio maana hawezi kuperform kwenye shows za Wasafi na vitu kama hivyo. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. That's why Baraka amekuja kuelezea kupitia ujumbe ambao amemwandikia Dudubaya. Alafu anaendelea na kusema hivi: so kwa sababu pia sijawahi kuingia beef na media yoyote, isipokuwa labda media zenu ndio zinaweza kuwa na beef na mimi. Na kuomba sana we mgonjwa wa akili, acha kuzungumzia jina langu popote pale. Sihitaji mtetezi yoyote katika game yangu. Umeona? Kwa sababu Baraka tumemwona yuko kimya, alafu alitoka Rockstar akaenda kufanya kazi za peke yake. Kwa hiyo watu wanaassume kwamba labda kule walikuwa wanamfanyia ndivyo sivyo, alikuwa ananyonywa na vitu kama hivyo, kwa sababu hizo ndo story ambazo zinakuwa zinaendelea baada ya msanii kujitoa katika uongozi fulani. Tumekuwa tukiyaona hayo na tumekuwa tukiyasikia. Tuliona hiyo na tulisikia kupitia kwa Rich Mavoko baada ya kujitoa WCB, maneno yalikuwa mengi kwamba ananyonywa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Baraka anajaribu kutuelezea sasa hapa, alafu anaendelea na kusema kwamba mtetezi wangu ni Mungu pekee na sio waathirika wa akili. Tetea njaa njaa zako, sio kujifanya unatetea sanaa. Ulikuwa wapi kutetea miaka hiyo unafanya ulikuwa wapi kutetea miaka hiyo unafanya vizuri, leo umechoka ndio kujifanya mtetezi. Don't talk shit about me my young bra. Kwamba Baraka bwana anamwita Dudubaya mdogo wake. Yani don't talk shit about me my young bra. Bwana we, nadhani habari yangu unaijua vizuri. Baraka itakuwa anapiga sana siku hizi. Kwa hiyo anaweza akamchezeshea vitasa Dudubaya hivi alafu akakaa. Maana Dudubaya anakuambia you punch me once I punch you Twice, sijui triple na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda Baraka akamkalisha, au sio? Nadhani habari yangu unaijua vizuri, okay? Tusije tafutana huu mji wa watu, nitaanza kukurudisha Mwanza mimi mwenyewe. Kitu ambacho fahamu ni kwamba wote wawili wanatokea Mwanza Mwanza, Dudubaya pamoja na Baraka the Prince. Kwa hiyo mmoja wao anaweza akamrudisha mwenzie nyumbani kule Mwanza, au sio? Okay, warning and take that. Sitaki mazoea mazoea, wazoeni hao hao mawaki wenzenu, wasanii njaa njaa tu, mnafanywa watumwa kuharibu brand za watu na njaa njaa zenu. Alafu akamalizia na hashtag kibao pale. Ukiingia kwenye page ya Baraka the Prince unaweza kukutana na hiyo post. Yes, unaweza ukakutana na hiyo post hapo kabla hajaifuta. Bwana, unaweza kuniandikia kupitia comment box hapo chini, unadhani kwamba Dudubaya yuko sawa kumzungumzia Baraka the Prince, na kwa kile ambacho Baraka ameweza kukiandika kwenye page yake ya Instagram, je, yuko sawa baada ya kumwambia vile? Unajua Dudubaya ni legend, ni mtu ambaye ameanza muziki zamani, ni kaka kwenye muziki na vitu kama hivyo, alafu ukizingatia kwamba wote wawili wanatokea mkoa mmoja na vitu kama hivyo, unadhani kwamba ni sawa kwa yeye kile ambacho amekiandika? Tunamfahamu Dudubaya ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumza, anapenda sana kuongea, alikuwa ana system yake ambayo anachukua simu anajirekodi, alafu anakuwa anaongea kile ambacho yeye anajisikia. Unadhani kwamba atamwacha salama asimjibu kutokana na hiki ambacho yeye amekiandika kupitia Instagram, Facebook na Twitter, Rick Media TZ pale? Niambie ambacho wao unaona kwako kiko sawa kati ya Baraka ama Dudubaya kwa kile ambacho kimeweza kutokea siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii. Bana, Baraka ameweza kuzungumza ya moyoni kwamba Dudubaya amuache kabisa, yani hataki amzungumzie na vitu kama hivyo. Kupitia Instagram, Facebook na Twitter, as I told you, ni Rick Media TZ, lakini pia kwenye YouTube hapa ni Rick Media. Mastori yote ambayo yanakuwa yana trend, basi hapa ndo mahala pake. Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media Entertainment Trending. Don't go nowhere.